Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye anaijua roho ni kitu gani. Na hii ndo uhai wa binadamu, ndo kitu cha kwanza ambaye cha mwisho ambaye alipuliziwa binadamu wakati akiumbwa, na ndo cha mwanzo ambaye itakayetolewa wakati anapokufa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Idha nazala bina malaka almauti liqabdi arwahina. Wallahi, itakuwaje siku ya siku, siku ambaye malaka almaut atakapoipasua mawingu akawa anakuja rasmi kwa sababu yako wewe. Ushawahi kukumbuka hata siku moja hali yangu itakuwaje? Mimi nitakuwa niko tayari ama bado? Nitakuwa nimeshatubia ama bado? Nitakuwa ndani ya taa ama nitakuwa ndani ya maasi? La haula wala quwwata illa billah. Idha udkhilna quburana ma'a amalina. Itakuwaje siku ya siku, siku ambaye Waislamu watakaponibeba kwenye jeneza wananipeleka makaburini, mimi nitakapozikwa hii kaburi itakuwa ni chumba moja katika vyumba peponi au itakuwa ni shimo moja katika mashimo ya motoni? Haya ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati. Ndio Saidina Umar akasema, kafa bil mauti wa'idhan, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Haya maneno yote ambayo tunayaongea mengine ilikuwa hapana haja lau watu wangelizingatia haya kwamba iko siku mimi na wewe itafika nafasi yetu. Ndio Saidina Umar anasema kila siku mnasikia fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa, leo amekufa mzee Hassan, lakini iko siku mtakuja kusikia Saidina Umar amekufa. Na iko siku utakuja kutajwa jina yako wewe. Wewe ndo ambao utakayekuwa unatajwa mtaani kwamba fulani ameondoka, tuneni tukatoe pole, tutamzika vipi, tutamwandaa namna gani maiti yake. Haya ndo mambo ambayo kila mmoja wetu anatakana ajiandae kwa ajili yake. Na hii mauti haina sababu maalum. Usije ukahadaika labda mpaka uwe mgonjwa ama upate ajali. Hali yoyote ile. Kuna wangapi leo wamekufa katika hali nzuri tu, hata si wagonjwa. Mjomba wangu mimi alikufa kwenye kitanda akiwa amelala sasa za usiku. Malakal maut anamngojea kwenye kitanda, yeye mwenyewe hana habari. Haina sababu maalum wala haina wakati maalum. Usije ukahadaika labda mauti inamshika mtu wakati wa alfajiri, labda usiku au magharibi ama alasiri. Haina wakati maalum. Wakati wowote, time yoyote unaweza ukatembelewa na huyu mgeni. Mauti haina mahala maalum kwamba labda watu wanakufa katika majumba yao, wengine wanakufa mahospitalini, wengine wanakufa mabarabarani. Hakuna mahala maalum. Mahali popote, sehemu yoyote, mauti inaweza kufika wewe. Na mauti haina umri maalum. Usije ukahadaika jamani, kwamba mimi bado ni kijana mdogo, mimi nina nguvu, mimi bado sina zile sababu za mtu kufa, mimi ni mzima wa afya. Ukipima wewe ni mtu ambao unafanya mazoezi ndani ya gym, unajiona hii itanipa nguvu ya kuendelea kuishi. Haina umri maalum jamani. Wewe uwe katika umri yoyote ile, pata kujua huyu mgeni atakutembelea. Na mgeni huyu ameshapewa tayari maagizo, hataki mambo mengine, yeye anakuja kuchukua tu.